Yaani siko hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Wewe umri ushaenda, sije nikakupandisha kisukari bure. Mimi sina muda tena kukaa kwenye hii nyumba.
Haya wewe mzee unanyata nyata nini? Maana sasa hivi umekaa sawa tu kidogo, wewe kila sehemu unaenda kutembea. Maana jana nimerudi hapa sijakukuta kabisa. Haya mtoto wako yuko wapi? Maana hapa tuje tu tuongee ili kusudi muondoke mnipishe kwenye nyumba yangu.
Naomba nisikilize mwanangu. Tangu naumwa hapa mimi hujanijali. Namsubiri mwanangu nijue tunaenda wapi.
Ni sawa naelewa kwa sababu ushapona inabidi mnipishe. Sasa hapa cha msingi huyo dada hata kesho aje. Hata baadaye maana kesho itachelewa. Aje hata baadaye tuje tuongee tujue unaenda wapi. Mimi hapa ndo nishachoka siwataki. Niachie nafasi.
Ulianza kama ndoto ya mwanga, lakini sasa unapotea gizani. Maneno ya wazazi hukusikia, lakini hutaki kusimama usikie.
Ehe, mwana Isaya usiyejua vibaya, nini tena kimekurudisha hapa? Nilikwambia uondoke, umerudia nini tena?
Mama, mimi hapa nimefuata nguo zangu. Yaani siko hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Wewe umri ushaenda, sije nikakupandisha kisukari bure. Mimi sina muda tena kukaa kwenye hii nyumba. Yaani hii nyumba sasa hivi mimi kuishi sio level zangu. Nimekuja kuchukua nguo zangu tena, nitaangalia kama zitanifaa nitazichukua, kama hazinifai nitamwachia mdogo wangu.
Leo hii wewe ndio kuongea haya maneno kweli? Hii nyumba iliyokulea ukishangaa ya mso utayaona ya Firauni. Ninajua aliye chanzo cha haya yote, mimi ninamjua na nitadili naye, nitamfundisha, mtanijua mimi ni nani. Mimi ndo ni wa kwanza kuliona hili jua.
Ushamaliza kubabwaja au niendelee kusimama hapo nikusikilize?
Ha, mimi leo hii na babwaja. Asante.
Ulianza kama ndoto ya mwanga, lakini sasa unapotea gizani. Maneno ya wazazi hukusikia, lakini hutaki kusimama usikie.
Baba.
Na mwanangu.
Nimekuja na mgeni.
Sasa namuona.
Jina lake anaitwa Mpela Mpela.
Mpela Mpela. Karibu baba.
Huyu hapa ndo sasa hivi na mahusiano naye kwa sababu yule mume wangu simuelewi. Na nilishamwambia aje nyumbani lakini amekataa. Sasa mimi naona kama nilee tu na maisha yangu mengine.
Ndio. Mmekubaliana kabisa?
Nimemwambia aje kwako ajaje, lakini sisi sijajua mwenyewe process za talaka inakuwaje.
Basi haina shida. Kama umemkataa mwenyewe, mimi sina kipingamizi chochote. Kama umekuwa na huyo, haina shida.
Sawa, lakini mimi nitaka kuondoka hapa baba, nataka nikaishi naye. Kwa hiyo nikasema uje umfahamu, pia niombe na ruhusa yako. Tunahitaji tukaishi wote, tumekubaliana hivyo.
Baba, unafanya kazi gani?
Mimi ni winga.
Winga manake nini? Sielewi, naomba unyooshe.
Okay. Mimi ni winga, yani nahusika na mambo ya mizigo kutoka nje, yani nafanya biashara nje na Tanzania.
Mtu wa wapi?
Mimi ni Mngoni.
Mngoni. Mtu wa Songea. Basi haina shida. Mimi mwanangu nimekubalia, lakini kwenye kuondoka mimi naomba tuondoke wote.
Baba, lakini sisi hatujajadiliana mimi na mwenzangu kama tutaondoka na wewe baba.
Basi usiogope baba.
No.
Hilo halina shida. Pale mimi na vyumba viwili na sebule. Kwa hiyo kwenye chumba kimoja utaishi wewe babangu, chumba kimoja nitakaa mimi na mwanamke wangu. Kitu kingine, najua maisha ambayo mnapitia hapa. Sasa Ni kweli, umesikia Dasi? Tuondoke na baba, twende tukaishi naye. Tutatafuta mfanyakazi pale, atakuwa analala sebuleni, atakuwa anamsaidia kazi ndogo ndogo baba, si ndio?
Sawa, asante baba.
Asante.
Sasa nilikuwa nasema kwamba kuna biashara ambayo nilikuwa nahitaji nimfungulie mke wangu hapa. Sasa nitakupa ofa na wewe mzee wangu. Pale nyumbani nitakuwekea kibiashara chochote cha kujisikiza.
Haina shida baba.
Basi sawa. Sasa naona tumesubiri muda mrefu sana. Sasa naona mtu mwenyewe tunamsubiri afiki, na mimi hapa simu kama mnavyoona zimekuwa nyingi sana. Sasa nimesubiri sana, nilikuwa naomba baadaye Dasi utakuja na baba nyumbani. Andaeni mambo yenu, kila kitu kikae sawa. Alafu mtakuja. Mimi naomba niende hivi maana simu zimekuwa nyingi sana.
Haya sawa.
Baba, nashukuru sana.
Haya baba. Sawa, asante sana.
Haya.
Ufike salama eh?
Haya.
Haya.
Baba.
Nini?
Mimi nikajua unaanza tena safari ya kuondoka kijijini hivyo.
Sasa mimi uniache hapa. Huyu duda ananongwa. Mimi bwana niende huko huko tukabanane mwanangu. Mwenye kashakubali. Afu anaonekana huyu jamaa yuko vizuri.
Haya, naona mshamaliza hicho kikao sasa. Imekuwaje?
Imekuwa hivyo hivyo jamani, sisi tutaondoka leo jioni. Tushapata sehemu ya kwenda.
Vizuri sana dada. Maana mwenyewe nishachoka isee. Huyu ni baba yangu, mimi nampenda sana lakini mambo yake huyu baba.
Mambo gani? Kelele. Hapa sisi tushakaa, tunashukuru tumekaa vizuri hata kwa manyanyaso. Mimi na mwanangu tunaondoka. Na jioni sisi tunaondoka. Tuache kabisa.
Aisee we baba. Yaani nguvu ya kuongea sasa hivi unayo. Ndio maana unapata ujasiri kabisa wa yaani unaniwekea kwangu kweli eh? Mwanao nimekuhifadhi muda tu hapa, una shukurani eh?
Unanihifadhi kwa manyanyaso? Mimi naumwa hapo unatoka.
Jamani.
Wewe una akili kweli wewe? Niache naondoka na mwanangu mkubwa.
Mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Binadamu ana mauzi.
Kwani ndio maneno yote yanatokea wapi? Umeshatuambia tutoke ndani kwako dada. Nimekubali mdogo wangu, baba nitaondoka naye jioni tu. Yaani tuvumilie hizo dakika maana hapa ndaka nikanunue vitu tuje tupike tule, jioni tunaondoka. Tuvumilie tu masaa machache mama, tukuache na upumue. Tumekubana sana.
Kwani mna njaa? Haya, okay, pikeni mle. Muondoke.
Kama sio mwanangu.
Maneno ya wazazi ukusikia, lakini hutaki kusimama usikilize. Njia unayotembea si salama, ingawa unaona kama ni rahisi. Kila hatua unazidi kupotea na roho yako inazidi kuchoka. Usijifiche nyuma ya sababu, maisha sivyo.
Hivi unanichukuliaje? Ah, vile vitu ulichukua lini?
Juzi.
Sasa juzi, jana, leo mpaka sasa hivi saa 8 sioni majibu, sioni feedback. Ushachukua akili za dada yako za kipumbavu. Anyway, mimi sitaki mambo mengi. Unaweza tukaondoka ulivyo, unaingia ndani kujiandaa.
Kuondoka kwenda wapi?
Kwa hiyo baada ya kuchukua vile vitu tuliona, si nilikwambia uchukua vitu lakini tutamalizana juu kwa juu. Hivi lile genge mimi nimeshanichukulia mimi wa kwenyewe. Lile genge mimi sijalileta hapa, yani sijaanzisha biashara ya genge ili nifilisiwe na wapumbavu. Dada yako kala vitu vyangu, mwisho wa siku kaingia mitini. Juzi nimemuona kaungua kichwa, sijui kapigwa na jiko la mkaa, sijui kadondokewa na umeme. Sijajua, nikamwambia eti anataka nilipe. Sasa mimi nataka nikwambie hivi. Leo sijaja kuchekesha. Na leo niko kama shari naziweza kama nini naweza. Umechukua vitu vyangu ni ulichukua vitu vya 850. Dada yako namdai 25,000. Ukichanganya inakuwa 25,850. Kwa hiyo ili hela yangu ifidie, Ngoja nikaishi na
Em, nisikilize kwanza. Mimi hapa kuondoka siondoki, na yenyewe mlikuwa wenyewe na mambo yenu na dada. Mimi msinishirikishe kabisa.
Uondoke, si ndio?
Siondoki.
Kwa hiyo unahisi mimi nakula chakula cha bure nashindwa kukubeba wewe? Wewe mshamba nini?
Mimi siondoki.
Mshenzi, dawa yako inachemka. Na watakushughulikia leo leo, unatamba tu hapa mjini. Ngadu, bora nimekuona. Kazi yangu inaendeleaje? Kazi niliyokupa inaendeleaje? Maana yule mjinga nimemwona anazunguka zunguka tu. Simuelewi.
Kuna kazi. Wewe ndo kuna kazi umenipa mimi.
Nimekupa kazi tayari, Bigi nishampa hela.
Kwanza umekuja hujasalimia. Wewe umefika tu cha kwanza eti Ngadu kazi nilokupa inaendeleaje? Hiyo ndo salamu hiyo bi mkubwa.
Sisi Wasukuma tunaanziaga tukio kwanza alafu salamu baadaye.
Wewe Msukuma, mimi sio Msukuma. Mimi naitwa Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela ndo mimi.
Tuendelee tulipoishia. Kazi niliyokupa vipi?
Habari za saizi?
Nzuri.
Hela umempa nani?
Nimempa Bigi.
Umempa shilingi ngapi?
100,000 taslim cash. Nataka afanye jambo lake, maana yule dada yule atanitambua. Mimi ndio wa kwanza kuliona hili jua.
Nisikilize basi.
Nakusikia.
Wewe umempa hela Bigi?
Nimempa ndio.
Unampa hela Bigi? Nipe mimi hela sasa nikamtafute Bigi.
Nimempa Bigi hela, nikupe tena wewe ukamtafute Bigi hela.
Kama unahitaji kazi yako ifanyike, nipe mimi hela nikamtafute Bigi.
Kwanza nikupe hela nyingine?
Sio lazima lakini kama unahitaji.
Nitakupa. Yaani mimi nitakupa chochote utakachotaka ili mradi tu muangamize ule mtoto.
Sitaki chochote, nataka hela.
Aya, niambie shilingi ngapi nikupe? Mimi niko tayari, niambie shilingi ngapi nikupe?
Utanipa 200,000. Kibingwa.
200,000 hii. Sawa, mimi nitakupa. Nitakuletea hizo 200,000, nitakuletea hapa hapa.
Saa ngapi unakuja?
Sio muda, mimi nitakuletea tu, maana nataka tu ili jambo langu liishe, umalize huyo dada. Nakuletea sasa hivi. Sitakukuta hapa hapa.
Vema mpenzi.
Haya, wewe tena hapa vipi?
Unajua tena nilikuwa mishemisha. Nikasema labda ngoja niende kwa mpenzi, baadaye nikitoka job nije nipumzike ndo sasa naje. Nimekumisi.
Jamani, alokuambia uje hapa nani wewe?
Si kwa mpenzi wangu.
Wewe sitaki kubanwa banwa. Sitaki stress. Upo baba?
Leo unanikata, unanikana. Kumbuka mimi ndo nailipa kodi.
Unanitisha. Kwa hiyo nadhani mimi siwezi kutoa kodi, si ndio? Mimi siwezi kujilipia kodi. Hivi ukiniangalia hivi mtoto nilivyo mzuri hivi. Nilikuonea tu huruma ndio maana ukanitolea hela kodi. Usinitishe babu, naweza kulipa kodi. Nina magrupu. Nikisema nitume picha yangu moja tu kali. DM nachoka mimi, upo?
Hadi magrupu ya kutuma picha unayo?
Yes.
Nishajichanganya ndugu yangu. Sasa sikia nawe wewe kwa serious bwana. Mimi kuna na changamoto nyumbani bwana ndugu yangu.
Usinishike kwanza. Wewe unajua ninakoenda utanitia gundu. Nisikilize, sikutaki. Kalale huko huko ulikotoka.
Upo serious?
Eh, niko serious. Na sicheki.
Uchekeji? Ah, wewe unanitania.
Mtoka.
Hapa kwa nishapigwa. Hadi grupu. Nishairambishwa hiyo. Ah, huko baba baki. Hapa nafanya nini? Nyumbani msara. Ah.
DODO, sauti zinakuita, usizime moyo wako. Ulianza kama ndoto ya mwanga, lakini sasa unapotea gizani. Maneno ya wazazi hukusikia, lakini hutaki kusikia.